J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Wakati mwingine tena, karibu mwanafamilia wa Rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV, na hii ni press conference ya maandalizi mchezo wa kesho wa Ligi Kuu Tanzania Bara, dabi ya Mzizima ambayo inakutanisha Young Africans dhidi ya matajiri wa Chamazi Azam FC, na tunafahamu rekodi zao, kila mmoja akiwa na rekodi kubwa kutoka msimu uliokwisha wa mwaka 2023-2024. Azam FC ambaye ni mgeni katika mchezo huu kikanuni akiwa anamaliza nafasi ya pili, na msimu huu alishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika katoka awali mwanzoni kabisa zile hatua, na upande wa Young Africans wao wakiwa ndio mabingwa na bado pia kwa katika CAF Champions League. Kwa hiyo inatengeneza taswira ya ligi namba 6 kwa ubora kwa viwango vya CAF, mchezo ambao watengeneza hadhi ya ligi yetu, Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa ni kwa upande wa mwalimu wa Young Africans Miguel Gamondi, vile ambavyo amejiandaa na mchezo wa kesho.
I like when we change the question, not always the same. To be honest, I'm not happy to play in Azam, our home game. It's clear because it's, I think before yesterday in Zanzibar, I told we are not feeling in anywhere like we play at home because Yanga doesn't have a stadium, but when we feeling well, it's in Benjamin Mkapa. For me, Azam, Chamazi is home Azam pitch. Me, I'm not happy, honestly, but we have habit to play there. We play a lot of games. We feeling comfortable. Maybe for them as well. If you thinking in cold, is advantage for Azam. But it's not big because we play how many games? Almost all year we play in Azam as well. In the point of view of fans, for sure, 80% of 90 will be Yanga. For this, I say, when you say derby, derby for me is a 50-50 full fans, minimum. But it's a special game because Azam is a very good team. They have a financial power as well, like Yanga, like Simba, and for that it's very tough. But you say any treat, the treat what I feeling is a very good team with a very good player. They have very good player, they have a good coach, and this is a really, really tough game, really tough game because we cannot hide. There are three biggest teams in Tanzania who dominate for years, no? Now it's coming. I'm very happy because coming Singida as well, and we have four teams, and I hope next season one or two teams more coming and compete with us, because this is the way like we can improve the level for Tanzanian football. But the truth is that I'm very, very respectful for Azam, for the quality of the players. They have a high quality players and good technical bench, and I think we are not favorite, ni Azam, ni us. It's 50-50. For me, all when we start in the game is 50-50. Doesn't matter who is coming well or not well, because it's a very, very important game. Past was the past. Eh? I can tell you we won the final cup. It's different. Every game is different. Now it's a different coach, and I took every time, every game as we starting. I don't take in count what happened before. For Rashid, no, we are a friend, but we are a competitor. He want to win me, and I want to win. No, him. We are not winning coaches. We try to win in teams, and for sure will be a very interesting battle.
Maybe I have a little bit more advantage of him because I know much better the players, I know much better the league, I know much better the environment. But he's doing a very good job, and he's experienced like me. He has a lot of experience, and I hope tomorrow will be a nice game. And I repeat, the thing which made me happy, I know him is a fair play coach. He will try to do our best, and we will play the game. And after the game, we shake hands, everything. But before the game, it's a winning game. It's 3 points. We go with this determination. And honestly, I don't count how many games, how many clean sheets. We take step by step, match by match, and get result to us in this way.
Hiko ndicho ambacho amekizungumza Miguel Gamondi kuelekea mchezo wa kesho, kile ambacho amekiandaa kwenye uwanja wa mazoezi, lakini akieleza experience yake vile ambavyo ligi ilivyo, washindani wapya wa timu yake Young Africans, akisema kwamba walikuwa na timu kama mbili, kimaanisha Young Africans walikuwa wakishindana na Simba dhidi ya Azam pia, lakini sasa hivi wanakuja Singida Black Stars. Lakini pia akieleza uzoefu wake katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, vile ambavyo amekuwa akipata matokeo na bila kujali kesho ambao wanacheza na mgeni mwenyeji Azam FC. Maoni yako tuachie hapo chini kile ambacho nakiona kwenye mchezo wa kesho, maandalizi ambayo amezungumza Miguel Gamondi akiandaa dozi nzito kwa matajiri wa Chamazi. Lakini kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, J&R Mtita TV. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.